Na katika muda huu nipende tu kutia moyo wewe ambaye umekuwa ukisubiri kwa hamu ya kwamba kusubiri kwako sio bure. Mambo mazuri huwa yanakuwa hivi. Nina imani ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, na siku ya leo ni siku ya baraka kwako. Endelea kuwajulisha wenzako sasa hivi ya kwamba tayari tuko hewani na mambo yako vizuri kabisa. Na kwa kuwa lengo la kipindi kilikuwa kwamba kiende kwa muda wa saa nzima, basi tutakwenda kwa muda wa saa nzima kuanzia sasa tulipoanza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, unaweza ukaandaa mipango yako ambayo unaipanga kwa mwaka huu, mwaka huu mpya. Unajua kiukweli tumeshaingia mwaka mpya tayari. Kwa hiyo nikutakie heri ya mwaka mpya mpendwa mtazamaji ambao unanitazama sasa, na kutakia heri ya mwaka mpya kwa kuwa tayari tumeshaingia kwenye mwaka mpya. Mipango ile ambayo unafikiria kwamba unahitaji ukipeleka mbele za Bwana kwa mwaka huu, unaweza ukaiandika. Unaweza ukatafuta kalamu na karatasi mahali ulipo ukaandika mipango yako, kwa sababu mwisho kabisa wa kipindi cha siku hii ya leo tutakuwa na muda mzuri wa maombi. Tutakuwa na muda ambao tutaombea mipango yetu, tutaombea masuala mbalimbali ambayo yanahusu mwaka huu mpya. Na tuambie unatokea nchi gani. Kuna watu mbalimbali ambao wanatazama kutoka nchi mbalimbali. Ni vizuri hapo kwenye comment ukatuandikia kwamba unatokea nchi gani. Na mwishoni kabisa nitakuwa ninasoma maombi yenu moja kwa moja kwa yale nitakayoweza. Natambua kwamba siwezi kuyasoma yote maana watu ni wengi, lakini nitakuwa nasoma yale maombi ambayo nitakuwa nayaona hapa moja kwa moja. Nitakuwa nasoma moja kwa moja na kuyaombea siku hii ya leo. Kwa kuwapatia tu motisha wale ambao wamewahi kuwepo kuingia mwanzoni kabisa. Ninamuona Nezeraini Juma ni kati ya wale watu wa kwanza kabisa kuwepo baada ya mitambo kusumbua mara ya kwanza, tukaingia mara yetu ya pili. Sasa hivi yeye ni kati ya wale watu wa kwanza kuingia. Nimemwona MN yuko pale, Sara Emukule anasema happy new year pastor, na mimi nasema happy new year Sara. Nimeona meseji yako vizuri. Kuna Uncle PLTV, Mungu akubariki sana Uncle. Ninamwona Elizabeth, namuona Jackson Mala, Mungu atukuzwe. Namuona Paulson Martin, heri njema wote. Deborah Marwa anasema na kwako pia Pastor. Anne Edward amesema amen Pastor Mbaga. Jackson Mala amerudia tena. Perisi Bosibori, huyu ni kati ya watazamaji wa Mahubiri TV wa kongwe wa muda mrefu kabisa, akina Perusi. Alafu na MN na yuko Marekani, ni kati ya watazamaji wa zamani sana na supporter mkubwa wa Mahubiri TV. Natambua huduma yako na jinsi ambavyo unatunga mkono kuendelea kuwepo hewani. Namuona pia Matthew Ise. Hawa ni ndugu zangu kutoka Goma, DRC Congo. Tuna plani kuja Goma. Endeleeni kuliambia jambo hili. Kuna siku tutakuja kule Goma, na juzi nilikuwa na watu wengi kutoka Congo na tulipiga picha pamoja. Ukiingia kwenye Instagram utaiona pale. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Mariam Ikorongo, kuna Bahati Paris, kuna Philomena Muriu, kuna Judith Mujungu, asante sana. Alafu kuna Tedeo Santos, alafu kuna Patience Karisa, Lea Mora, Marwa Benson, Judith Njalambaya, alafu kuna Masatu Mtarai, kuna Brand Official, nafikiri hii ni kampuni, na wengine wengi. Nimeamua tu kuwataja leo kuwaonyesha kwamba ninaangalia jumbe zenu moja kwa moja katika siku hii ya leo popote ulipo. Na somo la siku ya leo ambalo linakwenda kubadili maisha yako, kabla ya kulianza, mpendwa mtazamaji, nipende kukumbusha wewe mwanafamilia wa Mahubiri TV popote ulipo, ili uweze kujua kwamba umeendelea kuwa mbaraka mkubwa sana kwa mwaka huu ambao umeisha na tunaingia mwaka mpya. Nataka nikupe habari njema, wanafamilia wa Mahubiri TV sasa tumefikia 191,973, familia kubwa sana. Ingeliwezekana tungelifanya siku moja siku ya kutambuana kwa pamoja na tukaungana kwa pamoja tukawa kitu kimoja, lakini kwa njia ya mtandao tunaunganishwa na kuwa kitu kimoja. Nimeguswa tunapoanza mwaka huu mpya Kuwa na maombi maalum, na maombi haya yanahusu mambo mengi katika maisha, lakini lengo letu kubwa ni maombi ya kufungua malango katika majira haya. Nikwambie ukweli kabisa, kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia sana vipindi hivi mara kwa mara, mnatambua hili. Moyo wangu unakuwa na furaha nyingi ninapoona mnafanikiwa kiroho, kiakili na kiuchumi. Najisikia furaha ya pekee sana. Na ndio sababu niliona kwamba ni vizuri kuanza mwaka na maombi ya baraka kwenu, kwa kuwa mnavyoendelea kubarikiwa katika hali yenu ya kiroho, mnapoendelea kubarikiwa katika hali ya kiakili, mnabarikiwa katika hali yenu ya kiuchumi, nami pia nafurahi sana. Si lazima niwe nanyi kimwili na kuwaona, niko nanyi kiroho, ninawaona kiroho, nashangilia na ninyi kiroho. Ndio maana napokea shuhuda nyingi ambazo zimetendeka na watu ambao hata sijawahi kuwaona uso, lakini wanatuma meseji za ajabu jinsi ambavyo Mungu amewatendea. Huyu Mungu anakwenda kukutendea maajabu siku hii ya leo. Tafadhali, ikiwa unaweza, andika mipango yako, alafu mwisho wa kipindi hiki, wakati ule wa maombi, shikilia karatasi ya mipango yako na kumwambia Mungu unayesoma moyo, hii ndiyo mipango yangu, ukanibariki kwayo. Maombi ya kufungua malango majira haya. Kabla ya kuanza somo hili, tuombe. Ninakushukuru Mungu muumbaji, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Wewe uliyeko, wewe uliyekuweko, wewe utakaye kuweko. Huna mwanzo na wala huna mwisho. Wewe ni Mungu wa pekee sana. Huhitaji msaada. Ijapokuwa unawatumia binadamu, ni kwa ajili tu ya furaha na neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki sasa tunapokwenda kukianza, kikawe baraka kwa kila ambaye anafuatilia, kikawe baraka kwa kila ambaye anaendelea kusikiliza. Baba, nakutukuza kwa kuwa kila aina ya milango iliyofungwa ambayo ni miema kwa watoto wako inakwenda kufunguliwa, na kila aina ya balaa na mikosi leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Haya, tunapoongelea habari ya maombi ya kufunga malango majira haya, ya kufungua malango majira haya, maana yake ni malango mema. Kuna vitu vyema ambavyo Mungu amekuandalia. Kuna vitu vizuri ambavyo Mungu amekuandalia. Lakini katika namna ambavyo dunia ipo, Mungu hajatuachia ya kwamba tuishi kizembe. Kwa hiyo kuna majukumu yetu ambayo tunatakiwa kuyafanya kiroho, kimwili, ili tuweze kufika pale ambapo panahitajika. Kwa hiyo kama hutaelewa kutofautisha kati ya majukumu yako na jukumu la Mungu, kuna wakati utamtwisha Mungu jukumu lako na utakuwa unaomba na kufunga na ukisubiria uweze kupata majibu na ukaona kana kwamba Mungu hajakusikia, kumbe tatizo liko upande wako. Mungu alipowatoa wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, kati ya miji ambayo ilikuwa mizito sana ilikuwa ni mji wa Yeriko. Yeriko ilikuwa imefungwa. Biblia inasema ilikuwa imefungwa ndani na nje. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kutoka wala hakuna mtu ambaye aliruhusiwa kuingia. Kwa hata Waisraeli wanapoenda kuchukua mji wa Yeriko walikuta ni mji ambao umefungwa. Na ulifungwa kwa teknolojia ya wakati ule ya hali ya juu sana. Lakini sikia nikwambie, habari ya kuvunja mji na kuta zake haikuwa kazi ya mwanadamu, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kazi ya mwanadamu ilikuwa ni kuingia na kutamalaki. Sikia hili nikwambie, kuna wakati Mungu amekuandalia mema mbele yako na Mungu amekuandalia yaliyo mazuri. Torati ndivyo inavyosema, nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna ahadi zenye masharti na kuna ahadi ambazo hazina masharti. Ahadi zote za mafanikio ya kiuchumi ni ahadi zenye masharti. Nimetazama katika Biblia, sijaona isiyo na masharti. Ahadi ambayo haina masharti ni kupumua. Yaani uwe mwizi, uwe unaenda kanisani ama huendi, bado utapumua oksijeni. Mungu ameahidi kukupa uhai, haijalishi ukoje. Hiyo haina masharti. Lakini inapokuja hoja ya kusonga mbele kiuchumi, baraka za kiuchumi haziji tu kwa kukaa na kutulia.
Kuna vitu lazima uvifanye. Lazima uizunguke Yeriko mara 7. Lazima ujifunze kunyamaza. Walizunguka Yeriko mara 7 la hawakuongea chochote, walinyamaza kimya. Na saa ya kupiga kelele ilipofika, walipiga kelele na kuta zote zikaanguka, milango yote ikafunguka, misingi ikadondoka. Kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuongea. Mnaofuatilia, nimekuwa nikiongea sana kwamba baadhi yenu mambo yenu hayajaenda vizuri kwa sababu ulipiga kelele wakati wa kunyamaza, na wakati wa kunyamaza ukapiga kelele. Unafanya vitu kuwa kinyume kabisa. Lakini kuna swali hili ambalo watu wamekuwa wakiuliza, baadhi yenu wamekuwa wakiuliza, ambao natamani siku ya leo nitumie pia kuweza kulijibu swali hili kwa haraka sana. Baadhi yenu wanasema, lakini mchungaji, umetupa heri ya mwaka mpya, na tunajua Afrika Mashariki sasa hivi ni saa 1 na dakika 28 kwa sasa hivi, na wakati ule inaanza ilikuwa ni saa 1 na madakika kadhaa. Mwaka mpya unaanza lini? Ili pia niweze kulijibu, maana najua tuna tofauti nyingi sana. Hata juzi kwenye Christmas tulikuwa na mitazamo tofauti kwa sababu ya madhehebu yetu na dini zetu. Sijali hilo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Hata katika madhehebu ya Orthodox wanasherehekea Christmas kwa tarehe tofauti, Pasaka tarehe tofauti. Hii inakupa picha tu kwamba kuna ubishani katika hizi tarehe, lakini ukweli rahisi ni kwamba Biblia haijasema chochote, imenyamaza kimya. Vipi kuhusu mwaka mpya? Wako watu ambao wanasubiria mpaka saa 6 ya usiku, wako watu ambao wanaamini mwaka mpya unaingia wakati wa jua kuzama. Lakini katika yote hayo tusibishane, neno ndilo liseme. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza fungu la 14. Kwa wale ambao baadaye mtaiona official video baada ya kutoka live, tutakuwa na official video ambayo itawekwa, ndio ambayo mtaweza pia kuidownload. Maana hii ya live inaweza kusumbua usiweze kudownload, lakini ile ya official unaweza kudownload. Utaona hizi quotation, utaona na mafungu yote yakiwa yako hapo kwenye PowerPoint, kwa utajiridhisha mwenyewe na kile ambacho ninakisoma. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 14 anasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Hili andiko linatuambia ni namna gani ambavyo unaweza ukahesabu majira, unaweza ukahesabu miaka, unaweza ukahesabu siku. Nirudie tena, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo majira, siku na miaka vinatengwa na mianga. Zingatia hiyo. Hii mianga imewekwa ili kutusaidia kujua majira. Kwa ukishaelewa kwamba cha kwanza kinachotusaidia kujua majira ni mianga, basi ikusaidie kuelewa mafungu yafuatayo sasa. Siku inaisha saa ngapi? Au siku inaingia saa ngapi? Ili hiyo ndio tuambie mwaka unaingia saa ngapi. Mambo ya Walawi sura 11 fungu la 24. Anasema, nanyi mtakuwa najis kwa wanyama hao, kila atakayegusa mzoga wao atakuwa najis hata jioni. Kwa kawaida unajisi wa kugusa wanyama ulikuwa unakwenda kwa siku nzima. Kwa hiyo hapa anasema kwamba atakuwa najis hata jioni. Kwa hiyo tutajua kwamba siku nzima imeisha ifikapo jioni. Biblia ndivyo inavyosema hivyo. Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 32 anasema itakuwa kwenu, wakati anapoelezea juu ya utunzaji wa Sabato, ya kwamba Sabato inaisha saa ngapi na inaanza saa ngapi. Sikia maelekezo haya. Itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo Sabato. Hapa amerahisisha zaidi, anasema ni jioni mpaka jioni. Kwa hiyo kumbe jioni ndipo siku inaisha na siku mpya inaanza. Hajasema saa 12:30, hajasema saa 12 kamili, hajasema saa 6 ya usiku. Amesema jioni. Na kama ni jioni, jioni tunaipima kwa nini? Jioni hatuipimi kwa masaa, jioni tunaipima kwa jua. Kumbuka kwenye Mwanzo amesema mianga inasaidia kuangalia majira. Kwa hiyo hapa jioni inaangaliwa kwa nini? Kwa jua kuzama. Hivyo basi sisi Afrika Mashariki tuna jioni yetu. Utakapoenda kwa wenzetu Afrika Magharibi, huenda nao wana jioni yao. Lakini kwa mfano tuko Tanzania hapa, mimi niko Dodoma sasa hivi hapa. Ukiangalia jioni yangu sio jioni ya mtu aliyeko Kigoma, sio jioni ya mtu aliyeko Burundi. Kwa hiyo wao watakuwa na jioni yao, wanaangalia jioni inapofika ndipo mwaka umebadilika au siku imebadilika. Ndio maana nilianza kukuambia Happy New Year, Heri ya mwaka mpya, kwa kuwa tayari mwaka mpya umeingia. Nadhani saa 6 ya usiku, wakati ule watu wanashangilia na kupiga madebe, huenda hata malaika wanashangaa kwamba mbona wanashangilia mwaka mpya ambao umeshaingia tayari. Lakini bado unaweza ukaniuliza, mchungaji, hii ya saa 6 ya usiku nayo ilitoka wapi ikiwa haipo katika Biblia? Ninaomba nisome katika lugha ya mkoloni kwanza historia, alafu baadaye nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Ninaipata historia hii katika majarida ambayo ni majarida ya kihistoria, lakini ili jarida linaitwa Vermont Public, lakini mwandishi ni Melod Bodete Jen Lin Holim, Januari 18, 2019. Huyu ndivyo alivyochapisha chapisho hili kuhusiana na hayo masaa ili kuweza kujua historia imetoka wapi. Sikiliza kwa haraka kidogo. The reason a new day starts at 12 o'clock goes back to ancient Egypt when the day was measured using sundials. The shadow on the face of sundials tells the time, and the shadow depends on where the sun is in the sky. When the sun is highest overhead and the shadow goes straight up to the top of the sundial, that's noon. And as the sun goes overhead, the shadow moves until sunset, when the shadow disappears, Novick explained. Then we have 12 more hours when the sundial does not work, and that's at night. When the Egyptians were developing their time system, they had to account for the time when there was no shadow. Since the highest point of the day was noon, the opposite has to be midnight. That was when the 12 started over again, so that's why the day starts at midnight. Kwa lugha ya Kiswahili, unikubalie niweze kuitafsiri moja kwa moja. Sababu ya siku mpya kuanza saa 6 ya usiku inaturudisha hadi katika historia ya Wamisri wa kale, wakati siku ilipimwa kwa kutumia sundial. Nimekosa jina la Kiswahili la hiki kifaa, lakini kwa wale ambao mtapata official video mtaona picha yake. Ilikuwa ni mduara fulani ambao unatengenezwa, alafu kuna kitu anakiweka hapo katika ule mduara, na kile kitu wakati jua likihama kivuli kinahama, inawasaidia kuhesabu masaa ya kwao. Alafu wakati kivuli kwenye uso wa sundial kilionyesha wakati, na kivuli kinategemea mahali ambapo jua lilipo kwa wakati huo. Jua linapokuwa juu zaidi na kivuli kinapanda moja kwa moja hadi juu ya alama za sundial. Hizo ni saa 6 mchana. Na jua linapoenda juu, kivuli husogea hadi machweo, wakati wa kivuli kinapotea, anasimulia Novick. Basi tuna saa 12 zaidi wakati sundial haifanyi kazi, na muda huo ni usiku. Wamisri walipokuwa wakitengeneza mfumo wao wa wakati, ilibidi wahesabu muda unaobaki ambapo hakuna kivuli. Kwa kuwa sehemu ya juu zaidi ya siku ilikuwa mchana, kinyume chake lazima iwe usiku wa manane, ambapo ilikuwa wakati ni saa 12 usiku, saa 6 usiku samahani, ambapo walianza kuhesabu tena. Ndiyo sababu siku huanza saa 6 ya usiku. Hebu nirahisishe katika lugha rahisi ambayo unaweza ukaielewa kwa haraka haraka. Zamani hizo hawa wa Misri walipokuwa wanatengeneza masaa ili kuweza kujua masaa, walikuwa na kitu fulani cha duara ambacho walikuwa wanakitengeneza na walikuwa wanakiweka hapo chini, na kuna kakitu walikuwa wanakiweka kama kamshale hivi. Kwa hiyo kama jua liko juu, jua linapohama kile kivuli cha mshale pia nacho kinahama automatic. Kwa hiyo wakati ule kuanzia asubuhi mpaka jioni walivyokuwa wanahesabu, ilikuwa inahama, inaonekana inakuwa ni masaa 12 mpaka kufika jioni. Kwa hiyo kuna muda ambao ulikuwa unabakia ambao wanaona kwamba hauna jua, kwa hiyo ni vigumu kuangalia kivuli ili uweze kukihesabu. Walipiga mahesabu wakaona, aha, kumbe inaenda kuishia saa 6 ya usiku, ambapo ndipo katikati, ili 12 kuigawa katikati itakuwa ni saa 6 ya usiku. Ndiyo maana basi wakaona kwamba saa 6 ya usiku itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa siku kuanza. Kwa siku inaisha hapo, na inapofika saa 6 kamili inaanza siku mpya. Kwa hiyo huu ni utamaduni wa Wamisri ambao umesambaa dunia yote mpaka leo tunapiga madebe saa 6 ya usiku, lakini kiukweli haikuwa hivyo katika Biblia. Turudi katika somo la siku hii ya leo, tuangalie namna maombi haya maalum ya kufungua malango. Kumbuka mwanzoni nimekuambia hivi, Mungu anakuandalia kitu mbele yako. Mungu anakuandalia baraka mbele yako, lakini usitarajie kwamba kila kitu kitakuwa chepesi.
Mungu anapokuandalia kuna vitu ambavyo ni kazi yake kuvitengeneza na kuwekea tayari, lakini kuna vitu ni kazi yako wewe kuvitengeneza. Kwa mfano, Mungu hajatengeneza meza kabisa, lakini Mungu aliumba miti. Mungu alipoumba miti akakupa akili wewe utengeneze meza, utengeneze viti, utengeneze magitaa, utengeneze kabati, utengeneze kila kitu. Sio kazi ya Mungu kutengeneza kabati, ila ni kazi yako wewe. Kwa hiyo Mungu anakupatia mlango ulioko mbele. Mungu anatengeneza kila kitu. Mungu atafanya cha kwake. Nimekuambia Yeriko ilifungwa, hawa Waisraeli hawakufungua Yeriko, Mungu ndiye aliyefungua. Lakini kazi yao ilikuwa ni kuzunguka, kunyamaza kimya na kupiga kelele. Siku 7 hawakupunguza, walifanya kama walivyoambiwa. Nami ninakuombea wewe uliyeko hapa, Mungu akusaidie kwa mwaka huu uweze kuizunguka Yeriko yako na kuingia na kutamalaki. Yuko mtu katika Biblia ambaye amekuwa akinivutia sana kila nikisoma habari zake, Yoshua na Kalebu, watu wawili hawa. Lakini mzee Kalebu ndiye ambaye naongelea habari zake leo. Kalebu alikuwa ni mtu ambaye ni wa ajabu sana. Wakati anatumwa kwenda kuipeleleza nchi na Musa, alikuwa ni kijana wakati wa miaka 40, na ndio kati ya watu ambao walitumwa. Ni mtu mzima, nitumie lugha hii, ni mtu mzima. Alikuwa ameenda kwenda kupeleleza. Wakati wamerudi kuleta taarifa, watu wote walileta taarifa mbaya, lakini yeye na Yoshua pekee walimuona Mungu katika mtazamo mwingine. Nami ninamuomba Mungu katika mwaka huu akupe roho ya Kalebu, roho ya Kalebu ambayo inaona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa magiant, ambaye anaona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa wana wa Anaki. Ni kweli wana wa Anaki walikuwepo, majitu makubwa yalikuwa ni majitu wakati huo makubwa sana, ndio yale ambayo Daudi alimuua mmoja wapo anaitwa Goliath. Goliath anatokea kwenye familia ya Warefai. Yale majitu yalitokea kwenye familia nyingi, moja ni Warefai, wengine ni wana wa Anak au Ananax. Walikuwa wana majina kadhaa, inategemeana na kabila. Wengine walikuwa wanawaita Waemi. Yalikuwa ni majitu yanatisha sana. Historia, wale ambao mnapenda kusoma historia mtagundua kwamba katika kila nchi haya majamaa yalikuwepo na yalikuwa yanatawala sisi binadamu wa kawaida kwa sababu ya ule ukubwa wao. Yalikuwa ni magiant. Wanahistoria wamechunguza, wameyakuta karibia kila mahali, na moja wapo ya ishara kubwa ya kujua kwamba yaliishi mahali ni mawe makubwa yaliyopangwa. Kuna mawe yanawekwa mpaka unajiuliza hivyo aliwekawekaje? Hiyo ni dalili kwamba jamaa waliishi eneo hilo. Lakini dalili nyingine ni alama katika mawe ya unyayo mkubwa sana. Mtafiti mmoja ambaye ni jina lake limenitoka kidogo, lakini amefanya utafiti Zanzibar, ameandika kitabu chake The Searching of Giants kama sijakosea. Amekuja Tanzania pia kuchunguza kwamba je, waliwahi kuishi. Anapendekeza kwamba Zanzibar walikuwepo, lakini kafikiri angeenda Mwanza angejua kwamba hata Mwanamalundi alikuwa ni kati ya magiants. Lakini yote haya hayakumtisha Caleb. Caleb alimuona Mungu akiwa mkubwa kuliko magiants. Kinachokufanya wakati mwingine umekata tamaa ya kusonga mbele ni kwa sababu umeangalia ukubwa wa maadui zako ukasahau ukubwa wa Mungu wako. Umesahau, umeanza kuangalia ukubwa wa changamoto ya ndoa yako badala ya kuangalia ukubwa wa aliyeanzisha ndoa. Umeangalia changamoto ya kiuchumi iliyoko mbele yako ukasahau Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu. Unafikia kuona matatizo kiasi kwamba unamsahau Mungu. Katika mwaka huu Mungu na akupe roho ya Kalebu ambayo inaona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa matatizo. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya 14 fungu lile la 7 anasema ni Caleb anasema, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleka hiyo nchi, kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Stop kidogo. Ndipo nilikuja kugundua mambo yafuatayo. Kumbe aliyetamka wakati ule alikuwa ni Caleb. Japo kampani yake ilikuwa ni Yoshua, lakini msemaji mkubwa alikuwa ni Caleb. Maana hapa Caleb anaongea na Yoshua, wala hamwambii Yoshua tulisema, anasema nilisema.
Ndipo namuona Caleb, kumbe alikuwa na nguvu ya ushawishi. Caleb ndiye aliyesema. Yoshua alikuwa anamsapoti wakati wengine wote walikuwa kinyume, wakasema tusiende kuitamalaki nchi, watu huko ni wakubwa, nchi yenyewe inameza watu, nchi yenyewe inakula watu, wakatishiwa. Unayenitazama rafiki yangu, ndugu yangu unayenitazama sasa, ninakutazama kwa ukaribu namna hii, na wewe unitazame katika macho yangu. Haijalishi ni watu wangapi wanakuunga mkono, ikiwa Mungu yuko upande wako usikate tamaa, songa mbele. Kuna wakati pale nyumbani kwako wote watakuwa kinyume na wewe, kuna wakati pale kazini watakuwa kinyume na wewe, kuna wakati ndugu, marafiki watakuwa kinyume na wewe. Sikiliza, kama Bwana yuko upande wako, songa mbele. Wakati mwingine itakubidi utake risk ili kusonga mbele kiuchumi, kwa sababu wengi wanafurahia kukaa kwenye comfort zone, eneo ambalo unajisikia vizuri, eneo ambalo unapokea mshahara, una uhakika wa mwisho wa mwezi. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anakutazama anasema, wewe ni zaidi ya huo mshahara ulionao, wewe ni wa kuajiri na sio wa kuajiriwa. Kuna watu kazi yenu ni kuajiri, lakini bado mmeajiriwa, mpo kwenye comfort zone. Nataka nikuambie, wakati mwingine unapoingia kwenye changamoto ya uchumi, unapofikiria kupambana na kusonga mbele, pale unapopaogopa sana ndipo mafanikio yako yalipojificha. Asali ni tamu, lakini imezungukwa na nyuki. Ua ni zuri, lakini limezungukwa na miiba. Dhahabu ni nzuri, lakini iko kwenye miamba. Tanzanite ni nzuri, lakini iko ardhini. Sijaona kitu kizuri kilicho juu juu, vyote vinatisha kwanza. Jasiri tu ndio watakaovipata. Acha woga, songa mbele. Anasemaje Caleb? Anasema nilikuwa na miaka 40, watu wote walikuwa waoga, lakini niliongea maneno ya kutia moyo. Fungu la 8, lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Haleluya. Caleb anasema wakati watu wote wameyuka mioyo yao, anasema mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu. Ninaongea na wewe ambaye umejaribu kufanya biashara na kila wakati umeingia hasara mpaka unakata tamaa na unakaribia kuzira, unasema sitafanya biashara tena. Nataka nikupe habari njema, jaribu tena, angalia makosa uliyofanya, usiyeyuke moyo, usife moyo. Nataka niongee na wewe ambao unanyanyaswa kazini kiasi kwamba pale ulipo unafikiria kuacha kazi wakati sio sauti ya Mungu. Nimesema kuna ambao Mungu amewaumba kwenda kuajiri, lakini kuna wengine ni wa kuajiriwa mpaka muda fulani ufike. Wakati mwingine usikimbie kabla ya wakati, sikiliza sauti ya Mungu kwamba je, huu ndio wakati wa kuondoka? Bwana akikuthibitishia ondoka, kama hajakuthibitishia usiondoke, komaa hapo hapo, isikilize sauti ya Bwana. Sasa lakini pastor, sikuelewi. Sikia maneno haya, anasema lakini wale ndugu zangu waliokwea pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Wewe unamfuata nani katika maamuzi unayoyafanya wewe? Hilo ndilo swali ambalo nataka nikuulize. Wewe unamfuata nani katika haya maamuzi? Fungu la 8 kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 14 fungu la 9 kuna maneno haya: kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Wakati ule Caleb alikuwa ameenda katika ile nchi, ameenda mpaka Hebron, akafika kule kote, akakanyaga, wakapeleleza nchi, wakamaliza, akarudi. Wanatazamana na Musa anatoa habari. Nataka usikilize vizuri. Biblia inasema Musa akamwapia Caleb, akamwambia nchi ulioikanyaga kule itakuwa ni ya kwako na uzao wako. Jiulize, Caleb anaambiwa wakati ana miaka 40. Musa ana uhakika ya kwamba huyo atafika, kwa kuwa Mungu amemwambia hao wote walionung'unika wataishia jangwani, lakini Yoshua na Kalebu hawa lazima wafike kwenye ile nchi, na anasema itakuwa ni nchi yako. Sikiliza nikwambie, ameahidiwa, lakini angalia kinachoendelea sasa. Wakapigana wakafika nchi ya ahadi. Fungu la 10 kwenye Yoshua sura ya 14. Sasa basi angalia, Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45.
Oh, stop kidogo hapo. Narudia tena. Sasa basi angalia, Bwana anasema, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Mzee wa miaka 85 anadai ahadi ya kufunguliwa mlango ambao ameahidiwa. Naongea na mtu ambaye umesubiri kwa muda mrefu sana kuoa, ni kama vile kila kitu kimefunga. Umesubiri muda mrefu kuolewa, ni kama vile kila kitu kimefunga. Na kelele za wanaokatisha tamaa wanakuambia umri umeenda, huwezi kuolewa, umri umeenda, huwezi kuoa. Ninayo habari njema kwako. Isikilize sauti ya Bwana na usisikilize kelele na sauti za watu. Nenda kwa ukamilifu mbele za Bwana, usisujudie miungu mingine. Bwana atakutendea kwa wakati. Kalebu miaka 85, ni mzee wa miaka 85, lakini hakati tamaa. Fungu la 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Miaka 85 mzee bado anaenda vitani, anaweza kupigana miaka 85. Angalia kizazi hiki leo. Sitaki kuongea sana, lakini mnaelewa kizazi hiki kimepatwa na changamoto kubwa sana. Kuna magonjwa ya wazee wa miaka 70 na kitu, lakini yanapata vijana wa miaka 30, miaka 40. Shida iko wapi hapa? Kalebu ana miaka 85, lakini bado anadai ahadi za Bwana. Rafiki yangu unanitazama, usikate tamaa. Endelea kudai ahadi za Bwana. Milango inakwenda kufunguka kwa ajili yako. Fungu la 12, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye maboma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyosema. 13, Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Nitazame hapa kidogo kabla sijaenda mbali, rafiki yangu nanitazama. Kalebu anapewa urithi wake Hebron. Wana wa Anaki bado walikuwepo, majitu hayakuondoka. Unaogopa kwenda kuchukua urithi wako, unaogopa kwenda kulima shamba, maana unaogopa kwamba utakosa. Wana wa Anaki bado wako. Unaogopa kwenda kufanya biashara, maana unaona kwamba kuna ushindani mwingi pale sokoni. Wana wa Anaki bado wapo, hawajaondoka. Na kuambia leo, ninachokwenda kumwambia Bwana leo kwa ajili yako ni kwamba Bwana awe pamoja nawe kama Yoshua alivyombariki Kalebu. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Na mimi leo nitatamka maneno haya, sio kwa nguvu zangu, kwa nguvu za Bwana. Bwana nawe katika kila hatua ya uchumi unaofikiria kupiga, hatua yako ya kiroho, mkakati wako wa kusoma vitabu, mkakati wa kusoma Biblia, mkakati wa maombi, Bwana awe nawe. Mkakati wa kujenga kanisa, Bwana awe nawe. Usikate tamaa. Sio, usidhani ya kwamba vitu vitabadilika usiku mmoja, kila kitu kiende sawa. Hapana, pambana, kubali vitu viende hatua kwa hatua, utafika mahali mpaka utashangaa. Dadangu mmoja anaitwa Frida juzi ametimiza ndoto yake ya miaka mingi ya kujenga kanisa kule wilaya Same, eneo linaitwa Makanya. Ukiona ile video ya lile kanisa, ukitazama jinsi ambavyo limependeza, na ukiwaambia ni mtu mmoja aliweka nia kwa muda wote aliosimama, alipambana. Mambo hayakuwa rahisi, lakini hakurudi nyuma. Naongea na mtu ambaye na umedhamiria kumjengea Mungu kanisa popote pale, iwe ni vijijini, iwe ni wapi, umedhamiria, mambo yanakuwa ni magumu, unaona kama uchumi hauendi sawa. Usitishiwe na uchumi kuwa mgumu. Weka dhamira yako hivyo hivyo. Unaweza ukafungua hata akaunti pembeni ambayo unaweka hela kidogo kidogo. Bwana awe pamoja nawe. Naongea na mwanafunzi ambaye amepanga kusoma mwaka huu ni kwa ajili ya kuchukua masters yako, mwaka huu ni kwa ajili ya kuchukua degree yako, kwa ajili ya diploma yako, wale wa sekondari kwenda chuo, vyovyote vile, usikate tamaa. Caleb akabarikiwa na Yoshua akasema, Bwana na akubarikie. Yoshua kiukweli ni Yesu. Mchungaji, sijakuelewa. Jina Yoshua ndilo jina la Yesu kwa Kiebrania. Kwa hii Yesu ambao tunasema hii Jesus ambao mmezoea kwa Kiingereza Jesus, Yesus ya Kiyunani, Waebrania hawatamki hivyo. Waebrania wanatamka Yoshua au Yahshua, ndivyo wanavyotamka wao. Kwa hiyo ukimwona Yoshua anatajwa hapa, alikuwa ni kama simbo ya Yesu Kristo. Rafiki yangu unanitazama, mwambie Bwana, nipe mlima huu. Ni mlima gani ambao unahitaji siku ya leo? Ni mlima gani ambao unahitaji mwaka huu? Ni mlima wa uchumi? Ni mlima wa ndoa? Ni mlima wa elimu? Ni mlima wa afya? Bwana nakupatia. Lakini wana wa Anaki wamezungukwa na maboma. Katika ile milima kuna maboma, kuna malango yamezunguka. Na kuanzia leo tunapofanya maombi haya, Bwana atafanya kazi ya kuangusha milango hiyo na kufungua milango. Kazi yako ni kutamalaki. Fanya sehemu yako. Unajua kila mahali unapoenda kuna milango, na kila mahali unapokanyaga kuna mtawala. Kuna mtawala anayeonekana na kuna mtawala asiyeonekana. Kuna mtawala wa kiroho na kuna mtawala wa kimwili. Na hili nimekuwa nikilizungumzia kwa wale ambao mnapenda kuangalia sana Biblia na kuona Biblia katika mtazamo wa kiroho, mtaelewa zaidi. Wakati Danieli amefanya maombi ili Mungu aweze kumpatia majibu juu ya hatima ya taifa la Israeli akiwa kule Uajemi, malaika alitumwa ili kumletea majibu. Danieli alifunga kwa muda wa siku 21. Wakati malaika amekuja kumletea majibu, akamwambia maneno haya: tangu siku ile ulipotia nia yako katika kuomba, majibu yalitolewa. Anasema lakini mkuu wa Uajemi alinipinga. Na anasema alishindana naye. Anasema hadi kati ya hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Akampa Danieli majibu, anasema nami narudi tena huko kushindana na mkuu wa Uajemi. Mkuu wa Uajemi anayetajwa hapa sio mkuu wa Uajemi mfalme wa Uajemi physical, wa kimwili. Alikuwa ni mfalme wa Uajemi wa kimwili, wa kiroho samahani, wa kiroho. Wa kimwili alikuwa yuko pale tayari, lakini yule wa kiroho ndiye ambaye alikuwa anatawala eneo la kiroho. Tutaona vizuri haya mambo huko baadaye. Kwa hiyo alipoleta majibu malaika, kwa kuwa malaika ni wa kiroho na ameleta majibu ambayo yana hatima ya taifa la Israeli kiroho kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, akazuiliwa yule malaika. Ikabidi mkuu kati ya wakuu wa mbele katika jeshi la Mungu akaja ili kumsaidia. Sikiliza vizuri hapa. Ndivyo ilivyo. Mtoto wa Mungu unanisikiliza, mali yako, gari lako, biashara yako ni aidha iunge mkono utawala wa Mungu au iunge mkono utawala wa giza. Vita inapopigwa, hata tulivyokuwa tunaona hapa wakati Russia na Ukraine wanapigana, kuna saa walipiga madaraja. Unaweza ukajiuliza kwa nini wapige madaraja? Kwa nini wapige maeneo ya kufua umeme? Ni kwa sababu maeneo ya kufua umeme yataleta umeme kwa maadui zao ili kuwasaidia kuendelea kupambana. Daraja litawasaidia kupita ili waendelee kupambana. Kuna saa shetani anashambulia duka lako. Shida sio duka lako, shida ni kwa vile duka lako linakwenda kinyume na yeye. Kuna saa shetani atashambulia ndoa yako. Shida sio ndoa yako, ni kwa sababu anajua ndoa yako ikiwa na amani mtamshambulia yeye. Kuna saa atashambulia mtoto wako. Shida sio mtoto wako, shida ni hiki kitu ambacho kiko ndani yake ambacho anakiona kitashambulia ufalme wake. Vivyo hivyo naposema kwamba tunaomba ili malango yafunguke, ni kwa sababu kuna malango yanatakiwa yafunguke kwa ajili yako wewe unanitazama, sio ili kujifurahisha. Mtaona katika somo la leo ni ili kufund, kusapoti ufalme wa Mungu, ili kusaidia jamii inayokuzunguka, ili uwe baraka. Kwa kuna malango yamefunguliwa, kuna mlango umefunguliwa kwa ajili yako, na mwaka huu uwe ni mwaka wa kupokea baraka kwako, ili mlango huu unapofunguka uwe baraka kwa Mungu na kwa jamii, na usiwe mhitaji tena. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 fungu la 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Hey! Ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Mungu akikufungulia mlango, hakuna anayeweza kuufunga. Bwana akikufungulia mlango, hakuna anayeweza kuufunga tena. Haijalishi ni watu wangapi wanakupinga, lakini ikiwa mlango umefunguliwa na Bwana, hakuna ambaye anaweza kuufunga. Nataka unisikilize wewe ambaye unalalamika kufanyiwa fitina na kule kazini kwenu, kufanyiwa fitina ya shule, kufanyiwa fitina ya kimaendeleo. Sikiliza, ikiwa Bwana amekufungulia mlango, hata kama wafanye fitina hawatafanikiwa. Utaona kama vile wanafanikiwa, lakini hawatafanikiwa. Unaona kama vile baraka inachelewa, lakini hawataizuia baraka yako. Kuna tofauti ya kuchelewa baraka na kuzuiliwa baraka. Bwana akikufungulia mlango, hakuna ambaye anaweza kuufunga. Yusufu alifunguliwa mlango, walidhani kwamba watammaliza Yusufu kwa kumweka kwenye shimo, lakini alipoingizwa kwenye shimo bado Yusufu alitoka. Walikuja Waishmailia wakamnunua, wakaenda naye Misri. Shetani hakunyamaza, akaendelea kumfuatilia, wakamsingizia kesi, akawekwa gerezani, lakini gereza halikufunga baraka ya Yusufu. Nami nakuambia, haijalishi umefitiniwa kiasi gani. Huenda ikawa unanitazama una barua mkononi ya kufukuzwa kazi, huenda ikawa tayari umewekewa mambo ya ajabu, kesi iko mahakamani, huenda unanisikiliza na unakaribia kufungwa. Nataka nikupe habari njema, Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Usiogope, haijalishi wangapi wapo kinyume na wewe, ila Bwana akiwa na wewe, mlango akiufungua Bwana, hakuna ambaye anaweza kuufunga. Fungu la 8, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Ujumbe huu ni wa Philadelphia, lakini ni wa kwetu pia. Sio kwamba hao watu wa kanisa la Philadelphia walipewa wao tu, umepewa na wewe pia. Mlango umefunguliwa mbele yako. Mlango uko mbele yako. Mlango uko mbele yako, na Bwana akiwa ameufungua, hakuna ambaye anaweza kuufunga. Najua umekata tamaa, nguvu zimeisha, kwa sababu unaona kana kwamba Bwana anachelewa. Narudia hili fungu tena, anasema hivi, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambapo hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Hizo nguvu kidogo ulizo nazo zinatosha. Bwana atakuongezea hapo hapo. Wale ambao mnajua katika nyimbo za Kristo ambao tunaimba katika madhehebu ya Kiprotestant, kuna wimbo ambao tunaimba, mlango uko wa wema, mlango wazi huo Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu. Ninakupa habari njema, mlango umefunguliwa. Tunapoongelea mlango kiroho hasa tunamaanisha nini? Mlango ni eneo la kizuizi cha kukuzuia usiingie mahali, au kizuizi cha kufanya vitu visiingie kwako. Vyaweza kuwa vizuri au vyaweza kuwa vibaya. Kwa tunaposema mlango umefunguliwa kwa ajili yako, ni wa wema. Ndio maana hata ule wimbo tuna wimbo unasema mlango uko wa wema, sio mlango mbaya, ni mlango wa wema. Kitabu cha Isaya sura 45 fungu lile la pili anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Fungu la, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Sikia, kuna wakati mwingine unapojaribu kusonga mbele, kuna vitu vimefunga, kuna mamilango yamefungwa na vitu vya chuma. Mtu anakuambia nafanya kazi lakini sioni matokeo. Mchungaji, najitahidi lakini naona kama vile sisongi mbele. Natumia nguvu nyingi lakini matokeo yanakuwa ni kidogo. Leo nataka nikupe habari njema. Bwana amesema kazi yake yeye ni kukatakata hayo mapingo yaliyofungwa ya chuma. Atayafungua na mlango utafunguka. Lakini kumbuka kuna baadhi ya ahadi ni za masharti. Nakupa mfano kidogo. Yeyote ambaye anaomba ombi la baraka lazima afuate kanuni moja hapo. Awapae watu naye atapewa. Kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Chochote Bwana anachokupa, kuwa mkarimu kwa wengine. Ukarimu sio wingi wa vitu, ni moyo. Unaweza ukawa na kidogo lakini bado ukawa mkarimu. Mtu ambaye ni mkarimu ataongezewa.
Mtu ambaye ni mchoyo hatapata chochote. Zingatia hili vizuri, usije ukalisahau. Zingatia vizuri, usije ukalisahau. Bariki watu kwa chochote ulicho nacho. Bariki wajane, bariki yatima, bariki ufalme wa Mungu kwa kuunga mkono kazi kwenye kanisa unalosali. Toa zaka na sadaka kwenye kanisa unalosali. Toa zaka na sadaka pale hapo Mungu atakusukuma kupeleka. Fanya hivyo, usiache. Unga mkono mikutano ya injili inayofanyika. Uwe baraka kwa wengine kwa kile ulicho nacho. Kutoa sio kuwa na wingi wa vitu, bali ni kuwa na moyo na ufahamu wa kutoa. Fanya kazi kwa bidii, fanya ibada, usiache kabisa mambo haya. Ndugu yangu unanitazama, baada ya haya kuna vitu vinakwenda kufunguka, milango inakwenda kufunguka. Kabla sijaenda mbali sana, kwa kuwa nakaribia na mwisho, ili tuweze kuingia kwenye kipindi chetu cha maombi, huenda hapo mbele hapo kidogo, kuna namba ya simu ambayo itapita muda si mrefu hapo. Hii namba unaweza ukaitumia kutuma ujumbe wa maombi yako, na wengine pia tutasoma direct hapa kwenye live streaming wakati unapoandika, lakini wengine utatuma ujumbe wako moja kwa moja kwenye hiyo namba hapo kwa njia ya WhatsApp au SMS ya kawaida. Saa ikifika nitakuwa naomba kwa ajili ya jumbe zote za kwenye simu. Lakini pia kama una ushuhuda wa kile ambacho Bwana amekutendea kwa mwaka uliopita, kuna wale ambao mnapenda shuhuda zenu tuzirushe moja kwa moja kwenye televisheni yetu hapa. Utajirekodi video, elezea ushuhuda wako kwa kifupi, usizidi dakika 2 au 3, au utume kwa sauti. Tutaweka muda wa shuhuda, watu wasikie zile shuhuda na kutiwa moyo. Lakini kumbuka, mlango umefunguliwa mbele yako. Mlango ni ishara ya fursa. Mlango ni ishara ya baraka. Kuna wakati mlango unafunguliwa, lakini kuna vizuizi. Kuna mtu ambaye unaweza ukajikuta dili za baraka za biashara ni nyingi, lakini hazifiki mwisho. Yaani unaona kabisa mambo yameenda yameenda, na ukipiga mahesabu unaona kabisa hii nitapata faida hii na hii na hii. Unapokaribia kuhitimisha dili, kama kuna kitu kinatokea hapo, pap, kinavuruga. Hayo ni haya mapingo ya chuma. Leo Bwana anakwenda kuyabomoa kwa jina la Kristo Yesu. Leo yanakwenda kubomolewa kabisa, na wewe unakwenda kufikia mwisho. Lakini ukifika mwisho, kumbuka kumtukuza Mungu. Mlango ni ishara ya fursa. Kwa hiyo kuna saa fursa zinafunguliwa, lakini upinzani unakuwa mkubwa. Hata hivyo nikupe tu tahadhari uweze kujua jinsi baraka inavyokuwa kubwa katika maisha yako, ndivyo na upinzani unavyokuwa mkubwa zaidi. Jinsi ulivyo na nguvu sana, ndivyo adui naye anaongeza pia nguvu za kupambana na wewe pia. Lakini ujue kwamba unapomwita Bwana unamdhoofisha adui kabisa. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 fungu la 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Subiri kidogo. Hujawahi kuona kuna wakati unapambana na bosi wako, wewe uko chini ni mtu mdogo sana, lakini bosi wako yuko juu, lakini anakushambulia wewe kajitu kadogo tu hivi, mpaka unajiuliza hivi bosi wangu ana shida gani? Kuna kitu kiko ndani yako ambacho hata yeye hakijui vizuri, ila katika roho huenda amekiona, kwa hiyo ndipo anakipiga vita, maana unakuwa tishio. Lakini inawezekana wewe ni bosi unanitazama sasa hivi, kuna mtu yuko chini yako na unamuona kama vile huyu mtu ni tishio kwako. Nataka nikukumbushe maneno haya, yeyote aliyoko chini yako msaidie aweze kukufikia pale ulipo. Hutakaa kwenye hiyo nafasi milele. Kuwa na akili, wasaidie watu, maana kesho yako huijui. Watu unaowashambulia leo ndio watakao kusainia barua ya kustaafu. Kwa bora uwe na hekima na busara, msaidie kila mtu. Kuwa mentor, kuwa mtu ambaye unaweza kuwasaidia watu wengine. Mentor ni mtu ambaye anajua namna ya kumenta watu. Usipende kushambulia watu walioko chini yako.
Bali wamente, wafanyie mentoring, fanya mentorship ili waweze kufika pale ulipo. Hiyo ndio baraka, huo ndio uwekezaji. Ukimwona mtu yuko chini yako, mkumbatie. Huyu mtu namuona kama anakuja na busara na akili, kuwa karibu na yeye. Hata hivyo, kuna ujinga ambao mabosi wengi wanafanya bila kujua. Ukiwa top ukawatumia watu wenye vipaji chini yako, anayesifiwa ni wewe, maana ile unit yako ndio ambayo inaonekana inafanya kazi vizuri. Wabariki walioko chini yako, utavuna kwa wakati wake. Mentor ni mtu wa namna gani? Ana sifa zifuatazo. Huwezi tu kuwa mentor bila kuwa na sifa zifuatazo. Moja, unamwambia mtu niangalie ninachokifanya, niangalie ninavyoongoza, niangalie ninavyofanya kazi. Mentor mzuri hakai kwenye madaraka muda mrefu. Baada ya muda kuisha, mentor unatakiwa umwambie huyu ambaye ulikuwa unamwambia niangalie ninavyoongoza, niangalie ninavyofanya kazi, niangalie. Cha pili kinachofuata unaambia njoo tufanye kazi wote, njoo tuongoze wote, njoo tufanye kazi pamoja, ili uweze kumsaidia. Baada ya muda, mentor mzuri anatoka kwenye kiti, anamwambia njoo ukae na mimi nikuone unapoongoza. Ukiona vijana uliowaandaa wamekalia viti, mshukuru Mungu. Huo ni uwekezaji. Acha ujinga wa kupiga vita walioko chini yako, unajimaliza mwenyewe. Mungu akusaidie ulimeze hili neno, japo ni chungu, litakusaidia. Jipu linapochanwa linauma, lakini likikamuliwa utapata nafuu. Sikia maneno haya: baraka au laana ya uzazi au kuzalisha kitu pia inafananishwa na mlango. Ayubu 3 fungu la 10, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala hukunifichia taabu machoni. Unajua, unapoomba ili uweze kupata mtoto, wakati mwingine ni mlango wa uzazi ndio umefungwa. Leo ninakwenda kuomba kwa ajili yako, kwa pamoja tukiomba pamoja, mimi na wewe, Mungu anakwenda kusikia na anakwenda kufungua milango ya uzazi kwa wewe ambao unatafuta mtoto. Wakati mwingine mlango ni kizuizi ili usipenye. Isaya 45 fungu la kwanza, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kuna saa Bwana akiachilia baraka, unaona vitu vinaenda tu, vitu vinaenda tu, vitu vinaenda tu, vitu vinafunguka tu. Usiwe mzembe kwa wakati huo, weka akiba. Rafiki yangu unanitazama, kuna kitabu ambacho nakwenda kukinukuu ili tuingie kwenye maombi, kinaitwa Testimonies to Treasures. Kitabu cha kwanza, ukurasa 239, paragrafu ya pili na ya tatu. Nami ninasoma, ni Testimony Treasures Volume 1. Nami nasoma kwa lugha ya mkoloni, alafu nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ellen White anasema, as we enter upon a new year, let it be with an earnest resolve to have your course onward and upward. Wow. Let your life be more elevated and exalted than it has hitherto been. Make it your aim not to seek your own interest and pleasure, but to advance the cause of your Redeemer. Remain not in a position where you ever need help yourself and where others have to guard you to keep you in the narrow way. You may be strong to exert a sanctifying influence upon others. You may be where your soul's interest will be awakened to do good to others, to comfort the sorrowful, strengthen the weak, and to bear your testimony for Christ whenever opportunity offers. Aim to honor God in everything, always and everywhere. Carry your religion into everything. Be through in whatever you undertake. Kwa Kiswahili sasa, unapoingia katika mwaka mpya, acha uwe na azimio la dhati, kuwa na dhumuni lako la kuendelea na kwenda juu. Mwaka mpya, dhamiria kuwa na dhumuni la kuendelea na kwenda juu. Maisha yako yawe juu na kuinuliwa zaidi kuliko alivyokuwa hapo awali.
Fanya lengo lako lisiwe kutafuta maslahi na raha yako mwenyewe, bali kuendeleza kazi ya mkombozi wako. Usibaki katika hali ambayo unaweza kuhitaji msaada wako binafsi na ambapo wengine wanapaswa kukulinda ili kukuweka katika njia nyembamba. Unaweza kuwa na nguvu ya kutoa ushawishi wa utakaso kwa wengine. Unaweza kuwa mahali ambapo shauku ya nafsi yako itaamshwa ili kuwatendea wengine mema, kuwafariji walio na huzuni, kuwatia nguvu walio dhaifu, na kutoa ushuhuda wako kwa Kristo wakati wote nafasi inapopatikana. Kuwa na lengo la kumtukuza Mungu katika kila jambo, siku zote na kila mahali. Beba dini yako katika kila kitu. Kuwa mwangalifu katika chochote unachofanya. Rafiki yangu, tunapokwenda kuhitimisha sasa, hebu nisome sasa baadhi ya maombi na jumbe zenu ambazo mmezituma siku hii ya leo. Wengine mtaendelea kutuma kwa kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo katika skrini yako, na wengine imeshapita ile namba, huenda mmeiona pale katika muda huu sasa. Nami napokwenda kusoma hizi message, jiandae kwa ajili ya maombi popote ulipo. Najua kuna baadhi yenu mko hapo tayari, mna ile mipango yenu ya mwaka mpya mmeshaiweka hapo tayari, mnayo. Nami ninakwenda kusoma baadhi ya jumbe ambazo mmeziandika hapa. Asante sana. Kati ya jumbe ambazo naziona hapa, anasema Amina, mlango umefunguliwa mbele yangu. Anasema Pasta, uniombee, nasikia maumivu mabega na kifua. Tutakuombea. Amani iwe nanyi nyote wapendwa, tunabarikiwa na tunaendelea kubarikiwa. Mungu awatunze pamoja na familia yako. Asante sana, Mungu akubariki sana. Anasema huu mwaka namuomba Yesu uwe mwaka wangu wa furaha, naamini atatenda kupitia damu yake. Navunja na kufunga milango ya giza zaidi zidi ya ndoa yangu. Mwingine anasema I receive in Jesus mighty name. Amen. Mwingine anasema huyu ni Virginia kutoka Saudia, anasema nahitaji maombi ili mwaka nimalize, nirudi Kenya nikamfanyie Mungu kazi. Tunakuombea sana. Anasema Pastor, nimekufuatilia sana, nimewacha ulevi na usherati na kupata kutoka Kenya Kapsabet. Asante sana kwa ushuhuda wako huu. Mungu akubariki sana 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 sana. Anasema asante kwa ujumbe mzuri, thank you Jesus. Amen, amen, amen. Mwingine anasema ni Mao Kalunga, anasema amina, amina, DRC Kolwezi. Natokea Tanzania, naitwa Faraja, naomba mniombee afya yangu kwa ujumla sio nzuri, nifunguliwe. Thank you Lord for you will open doors for my children and in the year 2024. Amen. Anasema Mungu naomba bariki ndoa yangu, mume wangu Jeremia aende kanisani. Asante sana, ili tumeliona pia, tutakuombea. Hata mimi kabisa napokea hela zinaisha kudakika bila kununua kitu chochote muhimu. Huyu ni Kabaliza, tunakuombea, tutaomba kwa ajili ya hilo. Naomba Mungu abariki ndoa yangu. Mwingine anasema amen, iwe nanyi nyote wapendwa, tunabarikiwa, tunaendelea kubarikiwa. Mungu awabariki sana. Rafiki zangu, hizi ni baadhi tu ya message na nyingine zinaingia kwenye simu yetu kule kwa namba ambayo naamini ya kwamba itaendelea kupita hapo kwenye screen yako. Namba hiyo endelea kuangalia, na tunaingia kwenye maombi sasa. Tunaingia kwenye maombi sasa, popote pale ulipo. Sijui uko kwenye mazingira gani, lakini ile mipango yako ya mwaka huu ikabidhi kwa Bwana sasa. Ikiwa unaweza ukapiga magoti pale ulipo, unaweza ukapiga magoti. Ikiwa mazingira yanaruhusu kusimama, simama. Najua kuna ambao mnanisikiliza mkiwa mko kwenye kazi, wengine mko kwenye gari, hakuna shida. Hata kama unaendesha gari, endelea kuendesha tu, endelea kuendesha. Wengine wananisikiliza upo kwenye daladala, uko kwenye matatu kule Kenya.
Endelea na safari, wala usio na wasiwasi. Maombi haya yatakugusa mahali ulipo. Mungu anajua mazingira uliopo. Tunakwenda kuomba sasa. Tuombe. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza na kushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao katika masaa haya wamekuwa wakisikiliza kipindi hiki. Zaidi ya watu zaidi ya 300 wamekuwa wakifuatilia somo hili, na wengine wengi ambao wataliangalia baada ya hapa. Wote naomba ukawabariki. Wako watu wamekaa sasa hivi kwenye television nyumbani kama familia, wamekaa wanasikiliza somo hili, naomba ukawabariki. Baba, tazama, kuna wale ambao wanasikiliza wakiwa ni wagonjwa vitandani. Kuna mgonjwa, kuna yule ambaye ameomba aombewe kwa sababu ni mgonjwa. Kuna mgonjwa ambaye ananisikiliza sasa hivi hapa, upo kitandani, uko nyumbani, una maumivu. Wakati huu maombi yanapoendelea, hapo hapo ulipo nguvu ya Mungu inakushukia na unakwenda kupokea uponyaji sasa. Na yeyote ambaye sasa hivi unapokea uponyaji wakati maombi haya yanaendelea, maumivu yakiwa yameisha, tuma ujumbe wako hapo kwenye sehemu ya kuchati. Tuma ujumbe wa kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea kwenye ugonjwa sasa hivi kukuponya. Tuma ujumbe tu, hata ukiandika tu kwa kifupi, nimepona sasa hivi hapa. Tuma hapo ili watu wamtukuze Mungu kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu katika mgongo, maumivu katika kichwa, maumivu katika mwili, ugonjwa wowote kwa aina zake, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru ukamwachie mtoto wa Mungu awe huru kuanzia sasa. Yupo ambaye ananifuatilia sasa hivi, umefungwa na nguvu za giza, nguvu za pepo wachafu zinakuhangaisha. Kuanzia sasa, enyi pepo wachafu ambao mnamhangaisha mtoto wa Mungu, mwaka huu ni mwaka wa uhuru kwake. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa kwake. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo mchafu, mtoke mtoto wa Mungu sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake, achia tumbo lake, achia popote ulipofunga katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Toweka mara moja na usionekane hapo tena. Yesu, nakushukuru kwa sababu ninaona kwa njia ya imani kuna mtu anafunguliwa sasa, magonjwa yanaondoka, pepo wachafu wanakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Wako wale ambao kila ukifanya kazi, ukifanya biashara, pesa zinapotea tu, na wakati mwingine imeambatana na ganzi katika mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakufungue kuanzia leo, na baada ya hapa pesa zikadumu, unachokipata kikakae, na akili yako ikafunguliwe, uweze kuona fursa ambazo ziko mbele na ukazifanyie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya biashara ambazo zinaendelea, naomba kwa biashara ambazo zinakwenda kuanzishwa. Kuna wale ambao biashara zao zimewekwa nguvu za giza kiasi kwamba pesa zinapotea katika mazingira tata. Malaika watakatifu wakazingire biashara hiyo. Huu ni mwaka wa kufanikiwa. Baba, ninakushukuru maana utawafundisha watoto wako kusonga mbele kwa njia ya imani. Pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amini neno hili, amini nguvu hii iko kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa ambayo ilikuwa ina changamoto ikapokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza maana imekuwa. Asante maana imekuwa. Asante maana imekuwa kwa jina la Yesu. Angalia yule ambaye ameshikilia karatasi ambayo ameandika mipango yake. Mfalme wa amani, hiyo karatasi ni ishara tu, wewe unasoma moyo. Fanya hivi na kuzidi kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, kabla ya kuondoka hewani, wako watu wengi ambao mnanifuatilia sasa. Baada ya maombi haya Mungu amewatendea miujiza mikubwa. Kuna mtu tayari sasa hivi unasikia maumivu yametoweka. Kuna mtu ambaye sasa hivi nguvu za giza zimekimbia. Andika ushuhuda wako, na baadaye mtakaoangalia video hii, andika ushuhuda wako pale kwenye comment. Usisahau, Bwana ndiye anayetubariki na Mungu habariki wazembe na wavivu. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Fanya kazi kwa bidii. Kama Caleb aliingia na kushambulia, na wewe nenda ukashambulie. Katika kila baraka Mungu atakayokupa, usisahau kumtambua Mungu kwa zaka na sadaka yake. Saidia maskini, saidia yatima, saidia walioonewa, saidia wagonjwa, saidia wenye changamoto.
Ibada ni muhimu popote ulipo. Uliyepewa baraka ya kujenga eneo la biashara, usisahau chumba cha maombi. Pale ulipo, tengeneza madhabahu. Bwana akubariki sana. Napopitia baadhi ya meseji za mwisho katika muda huu, za mwisho kabisa, ili niweze kukuaga tunapotoka hewani. Popote ulipo, nikukumbushe, endelea kumtukuza Mungu kwa matendo haya makuu ambayo Mungu amekutendea. Mungu akubariki sana. Anasema God bless you abundantly, Pastor Mbaga and your family, and happy new year. Asante sana, Mungu akubariki. Anasema my throat and back are healing. Asante sana. Kuna mmoja tayari ametuma ushuhuda wake hapa, kile ambacho Mungu amekwisha kumtendea, koo lake pamoja na mgongo wake. Mungu amemtendea maajabu. Jacqueline Maro anasema naamini nimefunguliwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Popote ulipo, endelea kumtukuza Bwana. Endelea kumtukuza Bwana kwa matendo haya makuu na ya ajabu. Mungu akubariki sana. Anasema asante Yesu Kristo kwa kuniondolea uvivu wa giza, maana nguvu ni za Mungu. Asante sana. Eliada Mtito anasema amina, naamini nimefunguliwa. Mungu na akubariki na akutendee makuu. Tunapotoka hewani sasa, usisahau kuongeza familia ya wanaofuatilia vipindi hivi kwa kushare link ya somo hili, kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Na mara unapoona tangazo likiruka katika somo lolote, usiskip, liache lipite ili kutuwezesha kuendelea kuwa hewani. Bwana akubariki.